Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala neema hii ya Uislamu, na leo hapa tunazungumza Sheikh Sayyed Omar Abdalla, kwa jina jingine maarufu Mwenye Baraka, Mwenyezi Mungu amrahamu. Mwanazuoni huyu ni mzaliwa, alizaliwa Unguja Zanzibar, na akasoma masomo yake Zanzibar na akamaliza masomo yake pale pale Zanzibar, na baadaye akaenda Makerere akasoma katika University ya Makerere Uganda maarufu, na akarudi Unguja akawa ni mwalimu akisomesha, na baadaye tena akaenda Uingereza kusoma, akarudi tena Zanzibar vile vile akawa anasomesha katika Muslim Academy ilikuwa hapo Zanzibar, na yeye alikuwa mudiri as well katika Muslim Academy. Halafu tena serikali ya Uingereza ilikuwa Zanzibar ikitawala ikampa scholarship tena kwenda kusoma Uingereza, akachukua master ya philosophy. Mwanazuoni huyu ni mwanazuoni ambaye akapata elimu zote mbili za dini na sekula, zote mbili hizi alizipata mwanazuoni huyu, na alikuwa kabobea na alikuwa very intelligent na alikuwa hodari sana katika masomo yake. Kwa hivyo alifanyia kazi hii elimu yake alikuwa nayo kwa kusomesha kwa mihadhara katika misikiti mbalimbali ilikuwa Unguja, sehemu za bara, Dar es Salaam na sehemu za Kenya vile vile akaenda. Hata mara moja alipokuwa yuko Kenya sehemu za Mwembechai akitoa muhadhara, watu walikuwa wamemzunguka hivi. Anatoa muhadhara, basi wakapita wa maturist wakamwangalia, una huyu babu kavaa majuba nini, watu wamsikiza anazungumza nini hapa. Wakawa wamesimama na shangaa na mtazama vile. Sasa yeye akauliza, nyinyi mnatoka wapi kwa Kiingereza? Wale akaambia sisi kutoka France, anazungumza France. Na Sheikh Omar Abdallah yeye alikuwa akikabobea kwa lugha za English, Kifaransa, Kiswahili, English pamoja na Kikomoria. Hizi lugha anazungumza hivi na kuandika zote hizi lugha. Basi pale pale akaambia, samahani, wacha watu wao ni zaidi kuwafikisha dawa kuliko sisi tuko hapa, bora wacha nizungumze nao mimi. Akabadilisha muhadhara wake akaanza kuzungumza kwa lugha ya Kifaransa, akaambia Uislamu na hivi mambo chungu. Wale Wafaransa akashangaa, babu huyu kavaa majuba anazungumza lugha kama yetu, vipi huyu? Akazungumza nao. Basi mwisho muhadhara wa Kenya akamwambia, wewe unatoka wapi na wapi umejua lugha hii? Akamwambia, mimi nimezaliwa hapa Afrika, nimesoma hapa hapa, lakini sijai kuna kusoma hapa Faransa. Basi wale kwa kumuona kwa vile walisilimu, kwa kumuona vile namna yake walisilimu. Huyu Mwenye Baraka, Mwenyezi Mungu arhamu, Mwenyezi Mungu alimpa kipaji cha elimu kubwa sana alikuwa nacho, na ukimwona appearance yake utajua kama huyu mtu ana elimu aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile elimu yake alitumia kama anazungumza kwa kuwafundisha watu, na alikuwa mtu ambaye hajioni akichanganyika na watu, akizungumza nao, hata akikaa na mashababu vile vile kuna kuzungumza nao, alikuwa haoni kitu kibao kukaa na watu akazungumza nao. Hata mara moja alitoa muhadhara katika msikiti Dar es Salaam, basi alikuja mlevi kalewa. Basi watu wakawa wanamfukuza toka, akamwambia mwacheni, mwacheni, mwacheni hapa, mwacheni hapa kae, akaja kusikiliza, mwacheni. Akakaa pale msikitini pale, hakumfukuza. Alikuwa mtu ambaye hajioni huyu. Hata katika Muslim Academy yeye alikuwa ndo mudiri pale, na walimu wake walimsomesha Sheikh Seman Alawi na nani na Said Ali Badawi, Allah arhamu, wote hawa walikuwa ni walimu wake hawa, lakini hakuwadharau na walikuwa wakifanya kazi pamoja, na akiwa histahi zaidi walimu wake, haujatokea mkwaruzuko wote. Huyu alikuwa Sheikh Omar Abdallah, alikuwa ni mtu mcheshi sana kwa watu, kuingiliana na watu, alikuwa haoni tabu jambo lolote kuingiliana na watu na kuzungumza na watu, wala alikuwa hana kiburi jambo lolote. Na utakuta Sheikh Omar Abdallah yeye huyu baadaye tena baada ya 1964 kufungwa Muslim Academy akaenda zake, akaondoka tena akaenda Komoro katika mwaka 1969 akahamia Komoro, na baadaye tena akaa anafundisha Komoro. Walimtukule walipata mtu ambaye kwa elimu akisomesha masomo mbalimbali, na vile vile akija zake tena wapi Tanzania, alikuwa akitoa mihadhara vile vile, akienda Dar es Salaam, akienda sehemu za Kenya, akienda mabara, alikuwa akitembelea akija mara kwa mara alipokuwa Tanzania. Huyu Mwenye Baraka, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa fanya kazi nzuri sana ya kusomesha na elimu yake kuitapakaza kila pahala. Hakukaa ni kama hivi na elimu kwamba mimi na elimu watu wanijie, la, walikuwa akiwaendea watu na kitoa midhara msikitini. Unakuta hata katika Imam Shafi mmoja, katika mfano Imam Shafi alikwenda biladi Sham kutafuta mmoja mwanachuoni mkubwa kumfuata huko wa ilmu. Basi alipokwenda kule ni msafara wa muda, hata kufika kule biladi Sham Katika ile nyumba aliyofahamishwa akamkuta pale mwanazuoni yuko nje anamlisha mbwa chakula. Akastajabu, ndio mtu mbwa nimfuate mimi, mbona hivi huyu mtu amsha? Akasema acha nimwache. Na yule mwanazuoni alikuwa shamuona, akampa chakula, kisha akaambia umejia mimi? Akaambia akasamahani sana, nilikuwa kidogo huyu mbwa unajua alikuwa kaja mlangoni mwangu hapo anazunguka, si mbwa wangu, lakini alikuwa anazunguka katika mlango, nikahisi huyu ama na kiu au ana njaa, kwa hivyo nikampa chakula. Na uki solve problem ya makhluk au kwa mnyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakutanzua katika mashakili yako. Na basi Imam Shafi akamwambia, basi hili ndio lijia mimi sasa hivi, hii niliona kwa kweli, basi itanitosha, mimi nishasoma. Hili ni somo kubwa. Tazama, hawa walikuwa na zoni kubwa kubwa kusoma si lazima vitabu vikubwa, lakini kusoma athar, tabia za watu na mambo chungu nzima. Mwenyezi Mungu Abraham Sheikh Abdallah mwenye baraka, yeye pamoja na zuoni watu sawa Sayyidina Muhammad wala ashabi sallam.